Asante sana, karibu sana. Hapa uko katika banda la mfumo jumuishi. Mfumo jumuishi ni mkutano wa wadau wamekuja pamoja kumwezesha mkulima haswa kukuza mtaji wake na kulinda mtaji wake. Maana kumfikia na kumhudumia mkulima huwezi ukafanikiwa kwa taasisi moja. Nafikiri hilo ni kitu ambacho lazima tukitambue. Kwa hiyo hao ni wadau wa mfumo jumuishi. Sisi kama FSDT tumejaribu kuwezesha huo mchakato, kwanza tuanze kuleta wadau kwa pamoja, alafu tumwezeshe mkulima. Lakini huu mchakato wa mfumo jumuishi ina nguzo kuu mbili. Kwanza kuna mfumo wa ushirika. Maana mkulima bila kuwa katika ushirika au kuwa katika namna ambayo anafikia kirahisi, huduma nyingi zingumu sana kumfikia. Kwa maana hiyo mkulima mtaji wake unakuwa unapepesuka pepesuka kutokana na mambo ya masoko, lakini akiunganisha nguvu yake na wakulima wenzake, afa akatumia ile miundombinu ya ushirika, anakuwa na nguvu zaidi ya kuweza kujikomboa kiuchumi. Lakini nguzo ya pili vivyo ni ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo sasa itaweza kuwezesha mitaji kwa mkulima kupitia ile Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hili banda kuna wadau mbalimbali na labda tuanze hapa na mdau wa kwanza.
Hebu nipitishe nione. Aha.
Mdau wa kwanza hapa hii meza ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Wao wana ushirika wote wa mazao Tanzania. Kwa hiyo kwenye mfumo jumuishi hasa ni ushirika wa mazao kwa mazao mbalimbali yale ya mkakati na ambayo hata mengine hayako katika mazao ya mkakati.
Hivi ndio vile vitu vinaitwa sijui AMCOS, sijui vitu gani vile?
Hii ndio inaitwa AMCOS.
Okay.
AMCOS ni chama cha msingi cha mazao. Hicho AMCOS kinakuwa kijijini. Kwa kupitia mfumo jumuishi na tunapoleta watu wa huduma wamfikie mkulima, watamfikia mkulima kupitia AMCOS.
Okay.
Kwa tafsiri nyingine unaweza kusema AMCOS inakuwa ndio wakala mkuu wa huduma zote za kimtaji kwa yule mkulima. Kwa maana hiyo we kama ni benki unapitia kwa AMCOS.
Wawezeshaji wote ni rahisi kupitia.
So lazima uwe na mawakala katika kila kijiji. AMCOS tayari ipo, unaweza kufanya kazi na AMCOS, mkulima akafikiwa.
Hapa
Hapa kuna mdau muhimu sana. Unajua mkulima ana shida mbalimbali kwenye mtaji wake, muhimu vile ni bei na kuona namna ambayo anaweza kupata soko ya uhakika. Kama unavyo, nafikiri umeshasikia mara nyingi soko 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 soko. Sasa hapa kuna wadau muhimu. Hapo kwanza niwaonyeshe tu kuna mnyororo wa namna mkulima anavyouza. Anapitia AMCOS, anaweza kaenda kwenye ghala ila akapata stakabadhi, afu anafanywa minada ambayo apata bei ya juu yenye tija, afu ndo malipo anakuja, afu mitaji inaingia. Kwa hiyo kwenye bei
kwa mfumo huu ndio unaitwa mfumo jumuishi.
mfumo jumuishi, na hii ni namna tu ambayo mkulima anawezeshwa kwanza kupata bei nzuri na kufikia kwa kirahisi, afu mitaji inakuja inacheza hapo na bima na vitu vingine. Kwa hapa lakini wale wadau ambao wanasaidia kulinda bei ya mkulima iwe nzuri ya kiushindani. Kwa labda wenyewe wanaweza kusalimia hapo, kuna mkurugenzi hapo wa TMX.
Mkurugenzi, habari yako?
Salama, habari.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Agustino Mbulumi, mkurugenzi wa operation wa soko la bidhaa.
Nyie mnafanyaje kazi?
Sisi tunaunganisha wakulima kwa maana wazalishaji na wanunuzi. Ni jukwaa ambalo linatoa bei shindani.
Mbona hili jukwaa ni la muhimu sana lakini hatulifahamu.
Ni la muhimu sana na serikali imeona umuhimu wake, ndio maana imeamua kuanzisha, na tunatarajia jukwaa hili litazinduliwa rasmi siku ya kilele cha maonyesho haya.
Hapa hizi ni matunda ya mfumo jumuishi. Kama ulivyoona hapa kuna masuala ya bei na masoko kwa mkulima. Lakini hatuishii hapo. Hii bima ya mazao ambayo imezinduliwa juzi na yenyewe itapitia kwenye mfumo jumuishi huu.
Okay.
Kwa hiyo mkulima yote popote pale alipo kwenye AMCOS yake ataweza kujiunga na bima ya mazao.
Okay, na yenyewe inapita kwenye mfumo huo kwa pamoja.
Inapita kwenye mfumo huo, naam, maana ndio namna rahisi. Vivyo kuna malengo ya nafikiri mpango wa maendeleo ya kilimo STP2 awamu ya pili. Kuna trilioni 7 zimezingatiwa kwamba zitakusanywa kutoka kwenye sekta binafsi.
Okay.
Mkulima naye ni sekta binafsi.
Okay.
Kwa namna mtaji wake unavyokuzwa na kuwezeshwa utasaidia kufanikisha malengo ya mkakati huo. Hapa kuna TADB, wao wanadhamini mikopo mbalimbali kwa wao wenyewe na wenyewe wataweza kumfikia mkulima kupitia hiyo.
Ndio. Okay. Ndio.
Na mwisho hapa kuna huduma mbalimbali za kifedha, elimu kuhusu huduma za kifedha, na mkulima anaweza akajikuza mtaji wake.
Hebu eleza kidogo huu mchoro.
Hii ndio FSDT. Huu mchoro huu ni Financial Sector Deepening Trust. Sisi tunafahamu kwamba ili kuweza kuwezesha sekta binafsi kukua, lazima udili na yule Mtanzania katika hali yake. Na Mtanzania mara nyingi kuna wajasiriamali, kuna wakulima, kuna ambao wanakaa vijijini, kuna vijana akina mama. Sasa sisi makundi mbalimbali hayo ambayo ni ya muhimu.
Makundi mbalimbali haya.
Sasa kama tutawezesha ubunifu ambao wa kifedha ambao utaweza kuwahudumia watu wakapata tija katika shughuli zao, basi tunaamini kabisa uchumi wa taifa na wenyewe utakuwa unakuwa.
Nisaidie swali moja la mwisho tu wakati unamalizia.
Naam.
Kumekuwa na mkwamo kwenye uuzaji wa mazao, hasa mazao ya biashara.
Naam. Naam.
Ya FSDT Huu mkwamo tunaumalizaje?
Mimi nafikiri mfumo jumuishi kama tunavyofanya, kwanza hapa watoa huduma mbalimbali wametoka katika maeneo mbalimbali. Kwanza kufanya kazi kwa pamoja. Kama ulivyosikia hiyo soko ya bidhaa. Soko ya bidhaa iko chini ya Wizara ya Fedha. Ile ya stakabadhi za ghala iko chini ya Wizara ya Viwanda. Tume ya Maendeleo ya Ushirika iko chini ya Wizara ya Kilimo. Unaona kama hivyo wadau wametoka katika wizara mbalimbali wamekuja kwa pamoja. Sisi tunawarahisishia sasa watoa huduma kumfikia mkulima. Kwa hiyo tunakaribisha watoa huduma waje wajifunze kuhusu mfumo jumuishi ili wajue kwamba sasa hivi tunaweza kufanya kazi na mkulima kokote pale alipo kwa njia ambayo imemrahisishia. Kwa hiyo kwa vile tumeleta ufanisi kwa kupitia mfumo, tunataka sasa nao wawe wabunifu. Wakisema sasa kama ni rahisi hivi tunataka tuwape hiki, tunataka kuwape kile. Alafu nia yote ni kukuza mtaji na kulinda mtaji.
Asante sana mkuu, umemaliza.
Karibu sana.
Hili ni banda hapa kama Shagili atatuonyesha tukimalizia. Hili ni banda la FSDT. Nafikiri inaitwa mfumo jumuishi. Haswa ukiangalia hapa ni kilimo na mazao yanayotokana na kilimo.